Lakini 50,000 sio tatizo. Ila issue, mbona haraka haraka hivyo?
Nakurupuka sababu nina shida na hiyo hela. Mimi nina shida na hiyo 50,000. Wewe ukiwa na shida zako unaenda kuchukua hela huko. Mimi nakutuma 50,000 unaniletea mambo yako ya ajabu hapa. Mimi sikuelewi.
Sasa yani wewe hapo, wewe nisikilizie mimi kila kitu nitarekebisha kitakuwa sawa. Ila sasa usikurupuke hivyo, wewe tulia, afu wewe bwana, wewe tulia, mimi kila kitu nitaweka sawa.
Mbona unakula hela zake? Ushakunipa hata shilingi 50 wewe? Hela ngapi unakula? Hela ngapi unachukua?
Wewe tulia, wewe hela unapata. Yaani wewe yani nikwambie labda kitu kimoja. Unajua siku zote ili ufanye kitu kizuri usikurupuke. Ili upate faida ya kile kitu ambacho unakifanya usikurupuke. Sawa? Kwa hiyo wewe kama wewe hapo, wewe tulia. Yaani kila kitu. Afu unajua hivi vitu hivi hapa. Hivi vitu hivi hapa. Inabidi uende taratibu, unaenda hatua kwa hatua. Hatua, lakini ukitaka kuruka hatua hii ukaenda ukanyaga hatua nyingine hapo utakuwa unafeli.
Mimi silitaki tena ile dili. Silitaki. Maana halina mafanikio kwangu. Nimekula nini mimi? Nimekula nini?
Ah, kwa hiyo unanikataa kabisa.
Mimi sitaki tena ile dili. Wewe una dada, kampe ili uendelee kula dili vizuri. Mimi sihitaji tena ile dili.
Hivi unajua hivyo? Wewe usifanye hivyo. Wewe sikilizia siku mbili hizi hizo unapata hela.
Mpaka unamuogopa inaonesha umekula hela zake nyingi sana. Yaani mpaka unaogopa, inaonekana umekula hela zake. Na sasa kama umekula hela zake utajua wewe utampa nini. Mimi sina cha kumpa sababu sina hela. Sina hela mimi zaidi wewe ndio unakula hizo hela. Ukitaka tuelewane nipe 50,000. Bila hivyo hakuna dili. Mimi sitaki tena.
Ah. Kamanda. Ah, naona upo kwenye tinted. Sasa ndugu yangu, hivi unavyoniona hivi, unaona hata hizi nguo hizi sijabadilisha hizi. Unavyoniona hivi nilivyokuwepo hivi ndo nilivyokuwepo vile vile kwa mke wako mtarajiwa yule.
Mpenzi wangu.
Nitakiwa nikufikishie hii taarifa nayo uwe na furaha yako. Kwa sababu mimi kule nimetoka na furaha kwanza na wakawaka nini oya.
Yaani hapo kabla hujaniambia, yaani huku moyo wangu ushaanza kufanya pa pa pa.
Ah.
Ah, hiyo jibu la yes.
Ah. Ulijuaje? Umeona bwana? Yule bwana yule kwanza sasa hivi ni wa kwako. Yaani hivi tunavyozungumza, yule sasa hivi ni mali yako. Ah, yule sasa hivi ni mali yako, ni mke wako. Kwa hiyo sasa hivi jina ambalo atakuwa anatumia ni la kwanza ni la kwake, lakini la pili ni la kwako.
We, kama ni general.
Kamanda General mwishoni.
Ay, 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 ay. Nafurahi hapo kidogo. Hapa chekeshi hapo kwa mbele.
I say nimeongea naye hivi, unajua kuongea naye. Kwanza kabla ya kwenda nikaingia kwenye vitabu kwanza, nikasoma vitabu vile vya wazee wa nyuma nyuma kule, si unajua? Nikasoma vitabu, nikapata mbinu mbili tatu. Baada ya kupata vile, nikaingia sasa kuchukua ile maneno yako yale.
Yaani zile soga nilizokupa umepitisha.
Oya. Sasa angekubali bila zile swaga.
Nitakutafuta baadaye nikupe hela.
Sasa hivi baadaye.
Nitakutafuta.
Sawa. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ndugu yangu ni kitendo cha wewe kuonana naye mke wako. Kwa sababu sasa hivi yule ni mke wako tena.
Ah. Kwa hiyo mimi namiliki piskali sasa hivi.
Umeona bwana? Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni yule mtoto kuonana na wewe tu. Ndio kilichobaki. Lakini mambo yote, kazi zote nimemaliza. Kazi yako nimekufanyia vizuri kabisa yani.
Ala, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi yule mwanamke na ndoto naye.
Ah.
Ndoto nyingi kwa sababu jana nilivyolala katika memori yangu ya kichwa. Nikamfikiria, ghafla ukapita usingizi. Kuja kushtuka nilipo Marekani.
Upo naye?
Nipo naye Marekani. Yaani hapa Chris Brown, hapa Aisha Raymond.
Ah? Sawa.
Tunakula bata. Umeelewa?
Ah, hilo naijua kwa sababu wewe ni mwanangu sana, kwa ndoto zako zote ambazo unaziota mimi naifahamu hilo.
We muongo. Mimi nimekudanganya.
Mimi Ah, yani iko hivi sawa.
Wewe muongo bwana.
Sijamaanisha vile unavyomaanisha wewe. Mimi najua una ndoto kubwa. Sasa una ndoto kubwa na yule mwanamke. Sasa kama una ndoto kubwa na yule mwanamke, kwa hiyo lazima ndoto kama hizo ziwepo. Lakini sijajua kwamba ndio hiyo ya Marekani, ilikuwa sijui kama ni ya Marekani, ila najua kwamba una ndoto kubwa. Kwa hiyo sasa rafiki yangu, hapa kilichobaki ni kwenda kumchukua yule bebie na kumleta hapa. Pale afanye nauli.
Ukianza kumuona mtu anaanza kukupamba, akupamba, akupamba, huyu hapo kuna kitu hapo.
Hapana rafiki yangu. Hem, niamini mimi. Au unataka achukuliwe tena njiani? Au unajisikia raha vile anapokuwa anatembea tembea njiani watu?
Nani wa kumchukua mpenzi wangu mimi nipo hapa? Nani wa kumchukua?
Kwa hiyo wewe ingia mfukoni umefanya fanya mazingira hata 70,000 70,000 nini hivi, tukamfanyia utaratibu wa bodaboda au usafiri wa gari gari fulani hivi kaina aina, aje hapa mtoto. Afu kama unavyojua kwamba yule mtoto anakuja moja kwa moja. Kwa sababu unakumbuka uniambia una nyumba. Kwa hiyo anakuja moja moja. Kama anakuja moja moja lazima achukue na mabegi. Sasa mabegi atatembea na mfukoni bwana, mbona unakuwa kama hivyo? Afu mimi nimekwambia kule una nani ndugu za kina Alikiba afu unazingua kama hivi.
Nitakutumia.
Sasa utanitumia vipi au umtaki? Kama umtaki sema nikamwambie kagairi.
Mama nakutumia. Hapa sina hela. Baba nikupe pombe.
Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Na pia tumefanya vitu vingi sana. Kuna vingine tumefanya vizuri na vingine vibaya. Lakini kuna kitu kinanichanganya rafiki yangu. Kwa nini unaamua kunitenga katika hili jambo ikiwa tulilianzisha pamoja na tukashauriana ndugu yangu?
Kwa hiyo hivi uelewi? Nimekwambia sitaki. Nimekwambia sitaki.
Sawa, nisikize basi nikuombe kitu kimoja, sawa? Mimi naomba nikukutanishe kwanza yeye na wewe na yeye mlevi. Na yule mshikaji muonane tu, hata mpige stori mbili tatu hivi. Wewe ni kwenye upande wa hela mimi niachie mimi hilo swala.
Wakati unakula hela zake. Wakati unakula hela, ulijua kama una rafiki huku nyuma? Si ulikuwa unajijali wewe mwenyewe? Sasa wewe nenda ukapambane naye, utajua wewe mwenyewe hela wakati unakula unapeleka wapi, mimi sijui. Ila habari za kwenda mimi eti nimfuate eti nijipeleke, nenda. Mimi muda huo hela wakati sijala. Ha, wewe unacheza na mimi? Yaani cheza na mimi usicheze upande wa hela. Lete 50,000. Wewe nenda. Wewe si mtu wa kiume wewe. Unapewa unapokea. Nenda.
Hela yenyewe mimi hata hajanipa nyingi kusema ukweli. Sema ndio hivyo tu, sema nisikilize rafiki yangu, sawa? Hebu usiniache. Afu usicheki unajua. Wala sipo kwenye masiala, nipo serious. Naomba ukaonane naye basi. Usinifanyie hivyo, usinitelekezee hili jambo. Hili jambo sio zuri kusema ukweli. Jambo ni baya hili. Mazingira unaotaka kuniacha sio rafiki kiukweli. Sio mazuri na ni hatari kwa mtoto wa kiume, ni hatari. No, naomba basi tuondoke sasa hivi.
Yaani ulipokuwa huna akili ni mpumbavu kabisa. Unanichukua mie huyo 1 2 3 mpaka pale kwa ule bwana. Sikutaki. Sikutaki. Ananiacha. Unavyoona ananiacha? Akiniambia naomba hela zangu, afu ukiangalia sijawahi kula hela zake. Wewe ndio unakulaga hela zake. Nitatoka pale. Hivyo hata mlangoni nitapita. Afu eti kibaya zaidi tu uko nje. Nje. Wewe umekula hela zake, nenda utajua mwenyewe utaenda kumaliza naye vipi. Mimi sijui, sitaki. Na hili dili silitaki. Yaani silitaki, jua kabisa silitaki hili dili. Nimekwambia, ukitaka tuendelee dili, leta 50,000. Madili mangapi kwani tunapiga? Hela ngapi nakupatia? Ila wewe hili dili moja tu, tena la mlevi. Huja kunipa hata 50. Hata ile senti 5 ile mbovu hujawahi kunipa. Unapokea tu wewe mwenyewe, unajijali wewe mwenyewe. Unajali tu wewe mwenyewe. Sasa nenda.
Wewe unasema hivyo kwa sababu hujui tu yanayonikuta mimi. Yaani wewe mlevi jamani ule.
Hem, nisikilize rafiki yangu, sawa? Mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako, nakuomba. Naomba tu, naomba. Yaani naomba tu. Naomba nisaidie kwa hili. Kwa sababu ni mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume. Sasa ni hatari kubwa ambayo itaenda kunikuta mimi mtoto wa kiume. Alafu ni mbaya zaidi na haitakiwi kabisa. Yule ni mlevi, tambua hilo, yule ni mlevi. Kwa hiyo naomba tu, yani bora wewe ni mtoto wa kike kidogo mtaelewana, lakini sio yani ukienda kwanza pressure yote kwake itapoa. Ikishapoa sasa hapo mtazungumza vizuri, afu na haya mambo yote utakuwa umenisaidia, yote utakuwa umenisaidia. Mimi sikiza, mimi nakuandalia kitu, mimi nitakutafutia zawadi. Yaani ukinisaidia kuhusu mimi nitakutafutia zawadi, afu huwezi ukaamini rafiki yangu. Mimi ninachokuomba tu uende ukazungumze naye tu basi.
Wakati unakula hela zake hukujua kama yule ni mwanaume, si ndio? Ulikuwa unapokea tu wewe, unapokea tu, unapokea tu. Ukuona kama yule mwanaume kama wewe. Wewe leo ndugu yangu utajua mwenyewe. Yaani utajua mwenyewe jinsi ya kwenda kuishi na yule mwanaume. Eh? Unastuka nini? Nini unastuka? Wakati unapokea hela zake ulikuwa ustuke? Uko unajijali tu mwenyewe, unachukua, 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 unachukua. Wewe utajua leo mnaenda kufanya nini wenyewe, mtajua wenyewe. Umeliliwa wembe uache kukate.
Mimi nimekuelewa. Nitamfikishia hizi salamu. Na hata hivyo mwenyewe napambana naye. Kila siku najaribu kumwambia hizi tabia aache. Mpaka lini itakuwa hivi? Mimi sipendi afanye hizi tabia. Nitamfikishia hizo salamu. Unajua, nimekufuata wewe kwa sababu ni mwanamke mwenzangu. Sitaki nije nikuvunjie heshima. Wewe ni mdogo sana kwangu. Sitaki haya mambo yafike mbali sana. Kiukweli mume wako ananikwaza sana. Hizi tabia nimezichoka. Na yeye ndiye chanzo cha kumharibu mume wangu. Kwa sababu kama hizo tabia angekuwa anazikataa, Mume wangu asingekuwa pale. Kama nilivyokuambia awali, mume wako ndio chanzo cha ndoa zetu sisi kutikisika. Naomba kaa naye, jaribu kuongea naye. Nafikiri kwamba wewe ni mke wake, ukikaa naye chini kiustaarabu atakuelewa. Mimi naumia sana. Yule ni mume wangu tena wa ndoa. Ninapomuona anaharibikiwa, inaniuma sana. Ninapomuona anabadilisha kesho huyu, kesho kutwa huyu, ananiathiri kisaikolojia. Bado nampenda sana mume wangu. Na labda nikwambie kitu. Kitu usichokijua, tikiti bovu likiwa shambani kwako, lakini likiwa katika shamba la mtu mwingine